Ambayo inajihusisha na masuala yote ya kilimo na mifugo. Sisi ni wauzaji wa vifaa vya mifugo na vifaa vya kilimo. Wewe leo umekuja kufuata mashine ambayo inaitwa chaff cutter au grass cutting machine. Hichi ni kifaa kimojawapo ambacho kinatumika katika masuala ya mifugo, na hichi kifaa kinatumika kwenye kukata majani kutengeneza pisi ndogo ndogo. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini tufanye hivi? Tunafanya hivi kwa sababu ng'ombe lazima anapokula akate yale majani mdomoni katika pisi ndogo ndogo ndio aweze kumeza. Kwa hiyo hicho kitu tunachoita tunakiita mechanical digestion. Sasa ng'ombe anapoteza muda mwingi kwenye kutafuna, na unakuta anaweza kufika jioni na hajashiba. Kwa hiyo unapokuwa unakata majani katika pisi ndogo ndogo, ng'ombe anaweza kula majani na shiba. Lakini kama utampa majani bila kuyakata katika pisi ndogo ndogo, maana yake atatumia muda mwingi kwenye kula. Kwa hiyo hata shiba, na unaweza kama ng'ombe ashibe vizuri, maana yake huwezi kupata uzalishaji wa kutosha. Lakini kingine kuna kitu kinachoitwa silage. Silage ni majani yaliyovundikwa.
Silage.
Silage ni majani yaliyovundikwa.
Kunde.
Huwezi kutengeneza silage bila kuyachopu majani kwenye mashine. Kwa hiyo unayachopu majani kidogo kidogo katika vipisi vidogo vidogo, unatengeneza vipisi vidogo vidogo, alafu unaenda unachimba shimo, unatandika nylon, unayaweka yale majani, unamwagia molasses na pumba kidogo, unayafunika kwa miezi mitatu. Kitendo kinachotokea mule ndani kinaitwa fermentation. Baada ya miezi mitatu unafunua, unachota kidogo kwenye ndoo, unamlisha ng'ombe wako. Yale majani yako very nutritious na yana bakteria wazuri kwa ajili ya ng'ombe kuongeza uzalishaji. Kwa hizi mashine sasa, chaff cutter au grass chopping machine, zinatumika kwenye ufugaji wa ng'ombe ili kuongeza uzalishaji, na siku zote huwezi kuongeza uzalishaji bila kuweka matumizi ya teknolojia. Umenipata eh? Kwa hiyo bwana Lema ametoka Dodoma kuja kufuata mashine hii hapa Joack Company Limited, na mkabidhi mashine yake vizuri kabisa, lakini vile vile hii mashine inaenda kufanya kazi Dodoma na atatupa feedback ya matokeo. Bwana Lema, karibu sana Joack Company Limited.
Karibu sana Dodoma.
Asante sana. Asante sana.